Mbona hatuna heshima tupatie watu wetu notice ili tuwaambie toeni mali yenu polepole, ama tukubaliane yule mtu ako na manyumba yake kubwa kama hii, huyo mtu kuliko kumfanya maskini, alipwe haki yake, umlipe value ya nyumba aondoke. Wewe unataka kufanya Wakenya wa Nairobi wawe maskini ya mwisho. Kweli hii serikali mnataka kutuambia hii ndio serikali tuliletea? Hii ni serikali ya mama boga? Hii ni serikali ya bodaboda? Hii ni serikali ba? Tunasema siku ya leo, tunasema wembe ni ule ule. Kama serikali hii ni ya kumeza wananchi, siku ya kiama itafika na sisi tutawajibu na wembe huo huo huo. Mimi nasema tukienda pale ya juu manyumba haikubomolewa. Ukienda pale Arboretum, pale chini State House, nyumba imejengwa ghorofa kama hii na petroli ikarudishwa hapo, iko kwa mto, hiyo hawezi bomolewa. Lakini maisha ya watu wa huko chini, kwa sababu huko tunasahaulika, mnataka kutuambia sisi ni kutumika kama chombo ya kupiga kura. Tunawaambia msahau. Na Nairobi, wewe gavana wa Nairobi, kuliko kushughulikia maslahi ya Nairobi, wewe kazi yako ni kulipa hewa kwa mawakili, kulipa hewa kwa wale watu wanaokota takataka. Wewe gavana ulisaini kwamba takataka za Nairobi kule Dandora within 90 days utakuwa umemalizana na hiyo kandarasi. Mpaka leo huwezi kwenda hiyo barabara kwa sababu wewe hapo ndio unakulia, umeshikana na makatero ya Nairobi ya takataka. Wewe gavana, Marikiti unataka ihame, uuze shamba. Wewe umefika mahali, wewe tumbo yako imekuwa kubwa, umesahau wananchi. Tunakuambia naibu wa rais, yeye ndiye alikushika mkono, tukamwacha yule mrembo alikuwa anaitwa Bishop Wanjiru, tukamuomba akuondokee. Wewe umemkosea naibu wa rais heshima. Wewe kuliko kupatia wana Nairobi kazi, tumeona juzi unaenda kuchukua machifu officer kutoka Kakamega, unaenda kuchukua machifu officer kutoka Baringo, unaenda kuchukua machifu officer kutoka Northeastern. Kwani Nairobi wale walipiga kura za Nairobi wameisha, umewapatia kazi yote wakaisha, ili ukadonate wa viti za Nairobi kwa wageni. Kwani huko hakuna county government? Hawa unatuletea, kwani sisi hao ndio walipiga kura Nairobi ama ni wa Nairobi? Tunakuambia gavana, tunakuangalia na macho yote mbili, na tunakuambia mchana siku zako zimehesabiwa. Na wewe nakuambia anza kuhesabu siku zako. Wa Nairobi hawataenda hiyo barabara. Nakuambia mchana sio usiku. Kwa hivyo nakuambia heshimu hoka. Ulipata hoka Nairobi na hoka akakupigia kura. Heshimu wale wengine wafanya biashara. Wacha kuwa kibaba, wacha kuwa kibaraka ya kumeza wa Nairobi. Tunakuambia heshima, na kama huna heshima hesabu ziko zako. Asante sana wa Nairobi, lakini tuende barabara moja tukiwa pamoja. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Asante sana Bwana Deputy President kwa kuja hapa Nyamakima. Jambo kwanza nataka nikukumbushe Bwana Deputy President,